Wakristo na Watanzania kwa ujumla wametakiwa kusherehekea sikukuu ya Krismas kwa kuilinda amani sambamba na kujiepusha na vitendo viovu ambavyo ni vyanzo vikuu vya ukiukwaji wa maadili. Askofu wa kanisa la Redeemed Gospel Church Zanzibar, Bishop Charles Kiyengo, akisherehekea sikukuu hii katika kanisa la RGC Welezo Zanzibar, amesema tunasherehekea sherehe hii kiroho na sio kimwili, hivyo amewataka Watanzania kusherehekea kwa kumtanguliza Mungu bila kusahau kujiepusha na vitendo vya udhalilishaji.
Basi sherehe kubwa zaidi iko kiroho kuliko hata kimwili. Maana kimwili ukisherekea ni vizuri usherekee, lakini lazima ujilinde na maovu yote ambayo ni vyanzo vikuu vya kuweza kukiuka maadili na Mungu kutokufurahishwa na hivyo. Kama dhima ya sherehe ni kwamba labda ni wokovu, ni kutoka kwenye maovu, basi tungesherekea kwa dhima hiyo. Lakini bila dhima hiyo kusherekea, tutakozi matatizo mengi kutokea. Kwa hiyo ningeomba kwanza tuilinde amani, lakini pia tujilinde na vitendo vya udhalilishaji ambavyo sasa hivi vimeshahimili sana. Watu wengi wamefikia mahali mpaka unaogopa kutembea.
Aidha, amewataka wananchi kuendelea kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuchochea maendeleo ili kuliletea taifa uchumi ulioimarika.
Tuendelee pia kuchochea maendeleo. Unajua taifa linahitaji nguvu, na nguvu ni sisi ambao tuna nguvu, tuko hai. Kwa hiyo tuendelee kuchochea maendeleo, na pia tukiungana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anasema kazi iendelee. Kwa hiyo ni vizuri tuendeleze kuchochea maendeleo ili taifa letu liwe lenye mali, lenye vitu, lenye uchumi, na likibarikiwa taifa, sisi pia tumebarikiwa.
Bishop John Said Bagenyeka kutoka Dar es Salaam amesema sikukuu hii inatukumbusha kumcha Mungu sambamba na kuwa na upendo, hivyo amewataka waumini wazingatie katika kusambaza upendo wakati wa kusherehekea sikukuu hizi.
Ujumbe wangu kwa watu wote tunaposherehekea sikukuu hii, tueneze upendo kwa watu wote, tufurahi, lakini katika amani. Tutunze amani ya taifa letu na usalama wa kila mmoja.
Nao waumini wa kanisa hilo wamewataka waumini wenzao pamoja na wasio waumini kuishi kwa amani na upendo sambamba na kuleta amani ulimwenguni kote.
Lazima kwanza tujue kabisa tuko katika taifa la Tanzania, ni nchi yenye amani. Kwa hiyo kuja kwa Yesu amekuja kutangaza amani na yeye ni Bwana wa amani. Kwa hiyo ni lazima kama sisi wa Tanzania tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, tuishi kwa mshikamano, huku tukiombea viongozi wetu wa taifa la Tanzania ili nchi iendelee kuwa na amani na maendeleo ya kweli yaweze kutokea.
Tusherekee kwa amani, tuepuke na vitendo vya udhalilishaji, vitendo vya ubakaji, tuepuke na madawa ya kulevya. Unaposherehekea katika siku kama hizi, ni siku ambazo za kuwa makini sana. Ukiangalia vibaya unaweza ukaishia vibaya. Ni siku chache na ni siku moja tu, lakini ni siku hatari.
Bali ni waasi wa Tanzania. Kwa siku ya leo tusherekee kwa amani na baraka tele. Mwenyezi Mungu abariki.
Ni shamra shamra za Wakristo kote duniani wakisherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo ambayo hufanyika Disemba 25 kila mwaka. Mtazamaji wa ZAN TV TZ Online, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.
ZAN TV TZ Online, tunu yetu, elimika zaidi.